Hakuna binadamu aliyekamilika. Hii ni kauli ambaye inatamkwa kila mara na kila mtu anaifahamu, ikiwa inamaanisha kuwa katika maisha ya mwanadamu, wanadamu wote ni wakosaji. Yaani kila mmoja kati ya mimi na wewe, yule na huyu, sote tuna kasoro za kibinadamu, kasoro ambazo zinatofautiana. Sema baadhi yetu tupo ambapo tuna kasoro kubwa zinazoathiri maisha yetu na zingine zikiathiri maisha ya watu wengine, na kasoro hizo zikaonekana kubwa kuliko mazuri tunayoyafanya au mazuri tuliyokuwa nayo. Lakini pia kuna wengine kasoro zao zaweza kuwa ni ndogo ndogo sana kiasi ya kuwa mema na mazuri yanayofanywa na wao basi yakapelekea kuficha zile kasoro walizokuwa nazo, ili mradi tu isitenguke kauli isemayo kila binadamu ni mkosaji, yani hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kauli hii inakubaliwa na watu wa dini zote. Wakristo kwa upande wao katika mafundisho yao ambao wanaifuata sana Biblia, napo pana kauli inasema hakuna mwanadamu atendaye mema hapa duniani kisha asitende makosa. Kwa upande wa mafundisho ya Kiislamu ambayo pia yanaaminiwa sana na Waislamu wengi kwa ujumla, inasema ya kuwa kila mwanadamu ni mkosaji, ila bora ya yule anekosea ni yule ambaye anatubia kwa ajili ya kufuta makosa aliyokuwa nayo. Sitaki kusema mengi wala kukuchosha, nataka nikuletee wanawake wanne ambao wamethibitika katika historia ya mafundisho ya Kiislamu kwamba ni wanawake waliokamilika. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Facebook ninatumia Dr. Hudhud, lakini kama hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa, ya hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili notification zote zipate kukufikia zile ambazo unazihitaji katika maisha yako na kutengeneza burudani ya akili yako kwa ujumla. Wanawake wanne waliokamilika. Mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu kupitia kinywa cha Mtume Muhammad ni miaka 1400 iliyopita, baada ya kuzaliwa akiwa na umri wa miaka 40, akiwa katika pango la Hira, yani Jabal Hira lililo katika mji wa Maka, basi alijiwa na malaika na kisha kupewa bishara ya kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena ni mtume wa mwisho. Hiyo ni kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu na Waislamu na kwa mujibu wa uthibitisho wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Mtu huyo, yani Mtume Muhammad, ameaminika kuwa kila anachokisema ni kiko sahihi, kwa sababu kwa mujibu wa mafundisho yaliyopo na maandiko matakatifu yanathibitisha alikuwa akipata wahai, yani ufunuo kutoka kwa Mungu. Alisikika au alinukuliwa akizungumza karne ya 7 ya kuwa wamekamilika wanaume wengi sana, lakini hawakukamilika wanawake isipokuwa wanawake wanne. Katika idadi ya wanawake hao wanne ambao waliokamilika, basi mwanamke wa kwanza anatajwa kuwa ni Fatima. Fatima ni mtoto wa kwanza wa Mtume Muhammad, yani huyo Mtume Muhammad mtoto wake wa kwanza aliitwa Fatima. Wengi pengine watasema ya kuwa pengine alimpendelea Fatima kwa kumuita kuwa ni katika wanawake waliokamilika kwa sababu ni mtoto wake. Alinukuliwa siku moja akisema, hii ilikuwa ni baada ya kutenda kosa mwanamke mmoja kutoka katika ukoo ulioaminika kuwa ni ukoo mtukufu. Kisha kosa la wizi alikuwa amelifanya, akafuatwa Muhammad akaambiwa alitenda kosa ni mtu anayetoka katika ukoo mtukufu. Kama sheria na kanuni ni kumkata mkono, huoni kuwa tutaudhalilisha ukoo mtukufu? Akasikika Muhammad akinukuliwa akisema ya kuwa lau angelikuwa binti yangu Fatima ndiye ametenda kosa hili la wizi, basi mimi ningelimkata mkono kwa mikono yangu mwenyewe. Maana yake ni kuwa hata Fatima angelitenda kosa, basi nisingelimhurumia. Hii inathibitisha wazi ya kuwa Muhammad hakumpendelea Fatima, isipokuwa mafundisho kadhaa na maisha alikuwa akiishi Fatima yanaonyesha wazi na kuthibitisha ni kweli aliepukana na mapungufu mengi. Alijawa imani, busara pamoja na hekima, wengi walijifunza kutoka kwake. Fatima aliolewa na mtu alikuitwa Ali ibn Abdul Muttalib, lakini Fatima alizaa watoto wawili ambaye ni Hassan pamoja na Hussein. Fatima anatajwa kuwa ni mtu wa kwanza kati ya wanawake wanne ambao wamekamilika. Mtu wa pili anayetajwa kuwa ni katika wanawake ambao wamekamilika anaitwa Khadija. Khadija alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad, yaani huyu Muhammad, huyo Khadija ni mke wake wa kwanza. Unaweza kusema pia alimpendelea. Yaangalia maisha ya Khadija. Khadija aliolewa karibuni mara mbili kabla ya Muhammad. Baada ya kuolewa, baada ya kuishi akiwa kama mjane, baadaye Muhammad akiwa ni mjakazi wake. Yaani Muhammad alikuwa akifanya biashara za Khadija kama mtumishi, akienda katika safari za nchi mbalimbali kwa ajili ya kupeleka biashara. Wakati Muhammad akiwa na umri wa miaka 25, Khadija akiwa na umri wa miaka 40. Basi Khadija alimpenda sana Muhammad, na kilichosababisha Akampenda Muhammad ni katika safari zake kuna mambo kadhaa yaliyomvutia Muhammad kwa Khadija. Yaani miongoni mwa mambo ni kuwa Khadija alikuwa na kawaida ya kupeleka biashara katika nchi mbalimbali na alikuwa akiwapa watumishi waweze kupeleka biashara hizo. Kama ilivyo kawaida, wafanyabiashara wengi ni waongo kwa kuzitangaza biashara zao kuwa ni nzuri, imara, zenye kupendeza na kuvutia, zenye kufaa na hata kama zina kasoro. Lakini ilikuwa tofauti kwa mtumishi huyu ambaye ni Muhammad. Yeye alikuwa akitangaza biashara na akionyesha kasoro za wazi zilizokuwa kasoro katika biashara hiyo. Kama kitu kilikuwa na mapungufu, alikisema mbele ya wateja wake kwamba kitu hiki ni kizuri kwa upande huu, lakini pia kina mapungufu haya. Hali hiyo ambayo ingefanywa na mtu mwingine, pengine biashara ingeharibika na kupungua. Lakini kwa bahati nzuri ni kuwa pamoja na kuzieleza kasoro za biashara hizo, wateja wengi walivutiwa na ukweli wa Muhammad. Pamoja na kuvutiwa na ukweli wake, walifanya biashara na hatimaye Muhammad kurudi na faida kubwa. Pamoja na Khadija kusikia ya kuwa Muhammad alikuwa akitangaza na kueleza wazi kasoro za biashara yake, lakini hakuwahi kuleta hasara. Hivyo vilimvutia sana. Aliona kwamba Muhammad ni mtu wa pekee, japo ya kuwa alikuwa amemzidi umri takriban miaka 15. Lakini kitu kingine kilichomvutia Khadija wakati Muhammad anapelekwa katika sehemu moja katika nchi moja ili kwenda kufanya biashara, inasemekana utabiri wa aliyekuwa askofu wakati huo wa Kikatoliki alipomwona Muhammad kwa alama alizoziona na yeye binafsi alizisoma katika vitabu vilivyotangulia kama Biblia, ya kwamba Muhammad atakuja kuwa ni mtume wa mwisho ambaye ataweza kuitawala dunia. Hivyo baada ya bishara hiyo ikaombwa Muhammad arudishwe nyumbani Maka ili asije kupata matatizo kwa kukamatwa na Wayahudi au watu wengine na kuletewa madhara. Hali hiyo na utabiri huu ulimvutia sana Khadija. Khadija aliamini na alikuwa ni mmoja katika watu wa kwanza kabisa wa kumwamini Muhammad. Mbali na wasifu wa Muhammad kuishi katika hali ya uaminifu pamoja na ukweli, maisha yote hayo yalimvutia Khadija. Hakutizama Khadija ya kuwa Muhammad alikuwa maskini na yeye alikuwa tajiri, bali yeye ndiyo aliyemwandikia barua Muhammad kwa kumhitaji amuoe, na jambo hilo halikuchukua muda mrefu. Muhammad alifunga ndoa na Khadija na wakakaa kama watu wa kawaida katika muda wa miaka 15. Wakati alipofikisha Muhammad umri wa miaka 40, wakati Khadija sasa ndio ana umri wa miaka 55, ndipo Muhammad anapata bishara ya kuwa ni mtume. Mtu wa kwanza kumwamini ni Khadija. Khadija kiufupi alijitolea licha kuwa alimwamini Muhammad, akaukubali utume wa Muhammad, aliupigania Uislamu, yani alikuwa ni mwanamke wa mwanzo kabisa kuukubali na kuamini Uislamu kabla ya wanawake wengine. Mali zake alizitoa wakfu kwa mtume na akampa uhuru mume wake kuweza kuzitumia atakavyo mali zake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivyo Khadija anatajwa kuwa mwanamke wa pili kati ya wanawake waliokamilika. Je, katika wanawake wetu wa kibongo ni yupi ambaye anaweza kutoa hata pesa yake shilingi 20,000 akaiweka chini ya himaya ya mume wake? Mwanamke wa tatu anayetajwa kuwa ni kati ya wanawake waliokamilika ni huyu anaitwa Maryam. Maryam huyu anatajwa kuwa ni mwanamke wa tatu kati ya wanawake waliokamilika. Huyu wengine humuita Bikira Maria. Huyu ndio mama yake na Yesu au Isa mwana wa Maryam kama Uislamu wanavyomuita. Maryam anatajwa kuwa ni kati ya wanawake bora na wanawake waliokamilika duniani. Historia yake Maryam pekee inathibitisha uwema na ubora na utukufu waliokuwa nao. Kitizama katika Qur'ani katika sura ya 19 aya 16 ambayo inaeleza wazi hali halisi ya maisha ya Maryam. Maryam alijizuia kutaka kukutana na mwanamume na alijiwekea mazingira yake ya maisha yake karibu na msikiti, na alijizuia na wanaume na aliwaogopa sana wanaume, na alifanya ibada katika maisha yake mpaka Mungu akaamua kumchagua na kumsababishia aweze kupata mtoto pasina ya kuingiliwa. Hii ndiyo inaitwa Bikira Maria, yaani alipata mtoto pasina kuingiliwa na mwanamume. Hadithi ya Mariamu inazungumzia pale ambapo alipokuwa amekaa mahala pake alipokuwa akipumzika karibu na msikiti. Alikuja mtu mwanamume ambaye Mariam alimtizama na kuona huyu ni mwanamume kibinadamu kabisa. Akamwambia, ondoka, kama unamwogopa Mungu usinikaribie, mimi ni mwanamke. Yule mtu akamwambia, mimi si binadamu kama unavyodhani, mimi ni malaika na nimekuja nikupatia bishara ya kuwa Mungu anaahidi kukupatia wewe mtoto, utapata mtoto mwanamume. Yule Mariam akamjibu akamwambia, nitapataje mtoto na hali ya kuwa mimi sijawahi kuolewa, lakini pia hata kuzini sijawahi kuzini, yani sina mume wa halali wala sina mwanamume wa pembeni, vipi nawezaje kupata mtoto?
Basi malaika akamwambia ya kuwa hivyo ndivyo alivyotaka Mola wako. Kweli dakika zile zile Mariam alianza kujihisi kuwa yeye ni mjamzito, na kisha miezi ilipokuja kutimia 9 baadaye, Mariam alijifungua mtoto wa kiume ambaye ni Yesu, au wengine humuita Isa na wengine humuita Jesus, Bebeto au Jezi. Mariam anatajwa kuwa mwanamke wa tatu kati ya wanawake ambao waliokuwa bora, yani wanawake waliokamilika. Na mwanamke wa nne ambaye anatufungia dimba la wanawake wanne waliokamilika anatajwa kuitwa kwa jina lake kwa Asia binti Muzahim. Asia binti Muzahim huyu ni mwanamke au mke aliyekuwa mke wa Firauni. Kila mmoja tunapomzungumzia Firauni, kila mmoja anafahamu Firauni ni nani. Firauni ni mmoja katika watawala waliowahi kutawala Israeli. Mtawala huyu alijifika wakati akajiita kwamba yeye ni Mungu. Mtawala huyu alifanikiwa kuishi na Asia. Asia alikuwa ni mke wa Firauni, lakini vituko vingi aliweza kumfanyia Firauni. Hakuweza kuridhika na mali za Firauni, hakuwa na tamaa ya kuishi katika jengo alilokuwa nalo Firauni, wala hakukubali uungu wa Firauni. Alianza kufanya ibada za chini chini kwa kumwamini Mungu na kumwabudu Mungu ambaye ni Mungu wa Musa na Haruni. Kisha baadaye likatokea tukio la msusi wa binti wa Firauni, ambaye msusi huyu alifanya kosa kwa kumtaja Mungu wa Musa na Haruni. Hatimaye Firauni akamchukua na kumwadhibu. Wakati akipewa adhabu, ndipo Asia na yeye pia akaweza kukiri ya kwamba na yeye pia hamkubali Firauni kuwa ni Mungu. Hicho kikapelekea Asia pia kuadhibiwa vikali sana, lakini mpaka dakika ya mwisho Asia anaadhibiwa adhabu kali sana. Inasemekana wakati akiwa katika hali ya karibuni na kupoteza maisha, aliweza kufunguliwa macho yake na Mwenyezi Mungu na akaiona pepo na mahala pazuri anapokwenda. Hali ile ilimfanya Asia kutabasamu kwa kile alichokuwa anakiona, hali ambayo ikamshangaza sana Farao au Firauni, kwa nini mtu huyu anakaribia kufa lakini anatabasamu kiasi hiki? Mwanamke huyu ametajwa pia katika Qur'ani akiomba, E Mwenyezi Mungu, ninakuomba unijengee nyumba peponi na uniepushe na Firauni na vitendo vyake, na uniepushe na watu ambao ni wenye au watu ambao ni madhalim. Huyu ni Asia binti Muzahim, anatajwa kuwa mwanamke wanne kati ya wanawake wanne waliokamilika.
Leo ninaishia hapa, nisikupelekeze sana, lakini tukutane katika sehemu nyingine tukizungumzia mambo mengine kwa wakati mwingine na faida zingine. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143.